Mambo matatu yanaweza yakakuzuia ukakaa kwenye jaribu muda mrefu. Jambo la kwanza nikasema dhambi. Unapopita kwenye dhambi au unapopita kwenye jaribu ukamkosea Mungu, inaweza ikasababisha ukakaa kwenye jaribu muda mrefu. Dhambi inachelewesha, dhambi inavuruga msimu wa maisha ya mtu. Jambo la pili, miungu walioko kwenye eneo, roho zilizoko kwenye eneo zilizopewa uhalali, zinazomiliki na kutawala, iwe ni miungu ya familia au ni miungu ya eneo, zinaweza zikavuruga. Kama Mungu nikasema aliwapa wana wa Israeli kukaa miaka 400 Misri kwenye Mwanzo 15 mstari wa 13. Mbona basi siku ya kutoka walitoka wakiwa na miaka 430? Nini kimewazuia mpaka miaka 30 baadaye? Kilichowazuia miungu ya Wamisri iliwazuia. Nikasema basi kuna watu, kuna uwezekano mkubwa walikuwa wameshatoka kwenye majaribu, lakini kwa sababu ya vita vya miungu wamekaa muda mrefu. Jambo lingine la mwisho, mila na desturi zinaweza zikamchelewesha mtu akakaa kwenye jaribu muda mrefu. Mapokeo, taratibu na mifumo ya kifamilia. Hiyo tulipata kwenye Mwanzo mlango wa 29 mstari wa 20 mpaka wa 28. Ni habari za Raheli na Yakobo. Kilichomchelewesha Raheli kukaa kwa baba yake miaka 7 mingine ni mila za kwa Labani. Anasema huku kwetu mkubwa mdogo haolewi kabla ya mkubwa. Kwa hiyo kilichomkwamisha akae nyumbani miaka 7 wakati msimu wake wa kuolewa ulishafika na Yakobo alishalipa mahari kwa ajili ya Raheli, lakini mifumo ya familia inamzuia. Nikaja kwenye maisha yako moja kwa moja nikasema ya kwamba unawezaje miungu au inawezaje mila na desturi za kwenu zikakuzuia? Kama msichana wa kwanza hajaolewa, kuna uwezekano mkubwa wa kulingana na familia namna walivyoweka taratibu za kwao, inaweza wakakuzuia kulingana na taratibu za ulimwengu wa roho. Kuna kitu tunaita sheria za ulimwengu wa roho. Jamani,